Na kufunga. Na tunasoma kitabu cha Esther 4:16. Tunasoma kitabu cha Esther 4:16, tusikie nini maandiko yanasema.
Tunasoma kitabu cha Esther 4:16.
Ndio.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana.
Ndio. Amen. Amena. Amen.
Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Kazi wangu. Ndio.
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nitaangamia
Ndio. Amena. Ni naiangamia.
na niangamie. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi tunasikia maandiko haya kwa Mama Esther. Ilikuwa ni kipindi ambacho Wayahudi walikuwa wakichukuliwa sana. Kuna mtesi mmoja ambaye alikuwa akiitwa Mordekai. Na kipindi hicho katika ufalme wa huko Shushani Ngomeni kuna mfalme ambaye alikuwa akiitwa Ahasuero. Sasa kipindi hicho Wayahudi walikuwa wakitaka kuangamizwa sana. Lakini kuna bwana mmoja ambaye alikuwa ni Myahudi pia, wakati alikuwa kuelekea Yerusalemu akashikwa katika njia ya Yerusalemu akapelekwa huko ngomeni Shushani, naye jina lake alikuwa akiitwa Mordekai. Na Mordekai inasema kwamba alikuwa ni mjomba yake na Esther. Maandiko yanasema kwamba Esther walikuwa ni wandugu na Mordekai katika mji huo wa ngomeni Shushani. Basi kipindi hicho kuna mtesi ambaye aliitwa Hamani. Alikuwa akitaka kuangamiza Wayahudi wote, lakini Mungu hakuyataka Wayahudi wote waangamie siku hiyo. Maana tumesikia maandiko yamesema tayari hapa, uende huko Shushani ukakusanyia Wayahudi wote, mkafunge muda wa siku 3 bila kula bila kunywa, nami nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nikiangamia nami niangamie. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Basi kipindi hicho kuna mtesi huyo Hamani alikuwa ni mkuu sana katika ufalme wa Ahasuero, kwa sababu kila siku akisema neno tu lazima mfalme Ahasuero alisikilize, kwa sababu alikuwa ni mkuu. Kila siku alikuwa anafanya mazuri mbele ya mfalme. Sasa huko ngomeni Shushani, mfalme, kuna binti mmoja ambaye mwenye alikuwa akitaka, alikuwa ni malkia wake, lakini huyo malkia alikuwa akiitwa Vashti. Sasa Vashti haikumpendeza mfalme awe naye katika ufalme wake. Lakini kipindi hicho mfalme Ahasuero akakusanyika yale mataifa yote na wakuu wake wote na government yake yote, ili pawe muhuri kutafutiwa malkia ambaye atakuwa kuwa baada ya Vashti ili aimiliki huko ngomeni Shushani. Basi kipindi hicho Mordekai naye anajua kwamba nina mtu wangu ambaye najua hata na mimi katika kumposti hapa kwa kugombania umalkia wangu hapa, hakika na mimi tutapata ushindi hapa, kwa sababu maandiko yanasema kwamba alikuwa umbo nzuri sana, kwa sababu hata angekuwa katika competition lazima kabisa angeyashinda. Basi wale ambao wote walikuwa wakitumika katika ufalme wa Ahasuero wakapiga saini watafutiwe mabikira wazuri ambao wataendelea kugombania kuwa malkia katika mji wa mfalme Ahasuero huko ngomeni Shushani. Basi saini ikakuwa mpaka Mordekai akaenda kwa Esther, kwa sababu ni ndugu yake, na Esther alikuwa akitelewa mzuri sana na alikuwa akisikiliza mahadhibu ya Mordekai. Yaani akishafanya hili na anasikiliza. Sio wadada wetu wa leo kusikiliza tena wazazi ni shida. Shida kabisa. Lakini maandiko yanasema kwamba Esther alikuwa mnyenyekevu sana na alikuwa akipenda sana kusikia mashauri kutoka kwa Mordekai, kwa sababu alimlea katika njia nzuri sana. Basi Esther akasikiliza habari hiyo, Mordekai akamwendea akasema, "Hey, sawa." Sasa kipindi ambacho wa malkia wote walipokaribia katika mji wa huyo Shushani Ngomeni, basi huyo mtesi Hamani alikuwa akipanga kabisa, kwa sababu njia gani atawaangamiza Wayahudi. Lakini maandiko yanaendelea kusema kwamba kipindi ambacho Mordekai anaposikia habari kwamba kuna Hamani ambaye kila siku akipanga njama kuangamiza Wayahudi wote, basi akamwambia Esther, hapa kitu ambacho kitakachokuwa hapa ni wewe, sababu hapa kuna kundi hapa tumesema kwamba wewe na wengine hapo mtatupigania nani atakayekuwa na mshindi katika ufalme wa Ahasuero. Basi kule ikafika ikamwangukia nani? Dada yetu Esther, hapo zamani alikuwa akiitwa Hadasa. Basi kipindi hicho Hamani aliposikia vile kwamba kuna Myahudi ambaye ameteuliwa katika mji wa mfalme Ahasuero, kasirika sana, kwa sababu katika ufalme wake wa Ahasuero walikuwa wakimwogopa sana, na utakapopita tu lazima wakushuhudie, sababu alikuwa mkuu katika ufalme wa Ahasuero. Hata Mordekai wakati alikuwa akimuona Hamani anashindwa hata kumshuhudia. Hamani akasema, huyu ni mtu wa namna gani ambao wakuu wote ambao wanasimamia ufalme huu wanapiga magoti mbele zangu, lakini Mordekai kwa nini apige magoti? Basi akaenda kwa mfalme akatia sheria kusema kwamba mfalme, kuna watu ambao wametoka sehemu na sehemu wako hapa ngomeni Shushani na wameshindwa kukubali kutimiza sheria yako hapa katika mji wako. Basi kipindi tu hapo Hamani alikuwa akisema hivyo kwa mfalme, lazima tu mfalme afanye kenye anataka. Sasa unataka nini? Kumbe kutiliwa sheria Wayahudi wote waangamizwe. Bwana asifiwe sana. Basi kipindi hicho Esther akakuwa mtu ambaye mwenye akipendeza sana mbele ya mfalme. Na tusikukate muda sana sababu ni historia ndefu. Kipindi Esther wakakusanyika karamu moja ya kwanza, Esther wakaenda malkia wote wakaenda katika mbele ya mfalme, lakini karamu ya kwanza hiyo nitoka kusema kwamba ikamwangukia dada Esther. Kwa kweli mfalme akawaka, huyu ndiye ambaye nilikuwa kitafuta baada ya Vashti. Basi wakati Esther aliposikia kwamba amepata kibali mbele ya mfalme, Esther akamwambia tena Mordekai, kumbe mimi kipindi nitakachokuwa tena katika karamu ya pili ya mfalme Ahasuero, na kuomba kila ambaye atakayekuwa karibu yako, ikiwa Hamani, ikiwa ni wale wakuu wote ambao wanasimamia nyumba yote ya wafalme, na muomba Hamani awe karibu yetu. Sasa mfalme tena akaenda akaalika tena karamu ya pili, Esther tena akakuwa katika karamu ile. Basi karamu ile Esther tena wakakuwa katika karamu ya mfalme Ahasuero. Basi mfalme kila siku yuko anajua, mfalme, malkia, nini nini nini, mbona wakati unapofika hapa haujishughulishi, yani uko na yani mwili wako hauko changamki nini? Mbona mwalimu, hapa mimi kuna kitu ambacho kinachotesa hapa katika mji wako, na mteso wetu kuna siku moja utamjua hapa, lakini tena kwa siku ya tatu na kuomba ualike tena karamu nyingine ili nikuoneshe ni nani ambaye anatupangia kutuua katika ufalme wako, tena utamfahamia. Basi mfalme naye akasikia vile, kwa sababu ameshawaka au mwanamke mzuri ambaye mwenye anastahili kabisa kuwa malkia. Mfalme akasema basi nenda siku ya tatu tena utakuja katika karamu yangu ili tujue nani anayewatesa katika ufalme wako. Basi karamu ya tatu kafika, Esther tena akaalikwa na wengine wale ambao wanamtumikia mfalme pale, wote wakafika pale. Na wakati alipofika pale, hadi mfalme akaendelea kusema hivi, Esther malkia, nini haja moyo wangu mama? Mbona unanitesa? Siseme tu kitu ambacho kinachokutesa hapa mama. Niambie na ufalme wangu nitakupa, hata nusu ya ufalme nitakupa. Niambie ni nani anayetaka kuwaua hapa katika mji wa Ngomeni Shushani. Basi kwa kuwa Esther alikuwa ni mtu ambaye ataokoa taifa la Wayahudi, kaamini kwamba na umlete mtesi wangu Hamani hapa ili tujue ni nini kinachofanya kinatesa hivi. Basi wakamwalika Hamani, mfalme wakati alipotuma watu wakamwalika Hamani aje kwenye karamu. Sasa Hamani aliposikia vile kwamba mfalme anamwalika katika karamu yake, akasema kwamba hapa kwa ile senyatire yangu inakubaliwa na wafalme. Sasa akawazia kwamba hapa ni mie tu. Sasa alipofika pale akaona uso Mordekai unafurahi furahi, Esther naye anakuwa mtu mwenye furaha furaha, akasema hapa kuna kitu fulani hapa. Sababu jinsi mimi ninavyojijua hapa katika ufalme wa mfalme, katika ufalme wa Ahasuero, ninapofika tu hapa watu huwa wanashuhudia, lakini kwa sasa mbona wanishuhudii tena? Bwana asifiwe sana. Sasa kipindi alipofika pale, hadi mfalme akamwambia hivi, Malkia mama, niambie nini haja moyo wako?
Amen.
Nini haja moyo wako ili nikupe, sababu nateseka sana. Akamwambia hivi, mfalme uishivyo milele, ikiwa itawezekana siku ya leo mateso haya yatutoke katika ufalme wetu na katika kabila yetu ya Wayahudi, mteso wangu ambaye kila siku anatuwazia kututesa ni Hamani.
Wakati mfalme aliposikia vile, hasira ikakuwa nyingi sana. Ah, kweli ni huyu ndio anayetutesa kila siku, niko nakwambia, unaambia ni nani ambaye anawatesa Wayahudi wote? Basi mfalme akasikia kabisa hasira, maandiko anasema kwamba hata akasikia mwili wake unanengeneka, mwili wake kwa kosa vile mwenye hasira, hata mtafune pale. Basi akawaita wale wengine wote ambao walikuwa wakichunga ufalme, mtundikeni sana pale, kwa sababu huyu mama ambaye kila siku nikitafuta, kumbe kuna adui zetu hapa ambao wanatusumbua. Mpendwa, nataka nikwambie katika maombi haya, uende huko Shushani ukakusanya Wayahudi wote wakafunge muda wa siku 2, siku 3, nami nitaingia kinyume cha mfalme, kama nikiangamia na niangamie. Bwana asifiwe sana. Nataka kumpa mfano siku moja ambao wenye najua walikuwa wengi hawajafika hapa. Kuna kipindi nilikuwa naingilia hii kanisa hapa, ilikuwa siku ya leo ya 4, tukaambiwa kwamba tunafukuzwa hapo. Mtumishi Sisko alikuwa ngali hapa. Hiyo kipindi cha kukumbuka tu, huwa naangalia kayulu, naangalia chini, nasema hakika Mungu kila siku anatenda. Wakati tulipofika siku ile tukatangaziwa kwamba bwana, hii dimashi ndio ya mwisho, kumbe tujitahidi tufike tu muombe Mungu atupatie nyingine nafasi ili tuendelee kumwabudia. Na hiyo siku tutakuwa tu ni kusifu na kuomba, kusifu na kuomba. Tukafika saa zetu za saa 3 asubuhi, na tulipofika tu pale tu hapa nyuma tu hii benki iko hapa. Najua wengi wanafahamu wa kipindi ambacho tuko wote hapa, lakini wengine ni wageni sana. Tulipofika pale tukaanza maombi saa 3, tukafungula kwanza jinsi tunavyozoea kufungula maombi yetu, tukaomba, tukaomba, tukasema sasa hapa ni kuomba tu na kusifu, kuomba tu na kusifu. Siku kusifu tufanye karibu saa 2 tu. Wapendwa, tuliomba, tulisifu, tuliomba, tulisifu. Tukasema Mungu uishivyo, naamini kwamba hekalu lako nalitambua. Tulipoomba saa 2 tu, hatukutamka ndevera na hivi. Wapendwa, siku 3 tukapigwa simu, mkuye wale watesi wenu ambao walikuwa wanasema eti wataingia pale juu ya kuchapa habari kama chini nini. Tukasema kweli walituruhusu tuingie muda wa siku 3. Ikakuwa lendi mardi mercredi tukapigiwa simu, bwana tena hatuhami. Tukasema Mungu ni mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mpendwa, nataka kukuambia kwamba haijalishi wanapanga nini katika maisha yetu, lakini kuomba na kufunga kuna nguvu sana. Kuomba na kufunga kuna nguvu sana. Kwa sababu ya nini? Yale maombi ambayo Mungu anaposema kwamba hakika najua yule mtesi wetu ambaye anatutesa siku zote, haijalishi wanapanga nini, wanafanya nini, lakini kumbukeni kwamba Mungu anaweza yote. Mungu ni mfalme wa wafalme. Na mpaka hivi kama tuko hapa ni kwa ajili ya maombi. Saa 2 tu, hatukufanyika saa 3. Tulikuwa naomba, tulikuwa naomba tunasifu. Tunaomba tunasifu, tunaomba tunasifu. Wapendwa, vitu vya kushangaza. Mercredi tunapigwa simu. Wale walikuwa wanapanga kusema kwamba tutia habari kama najua ni wale ndio nakumbuka hivyo kwamba wametoweka. Kusema Mungu anaweza yote. Ndio maana leo kama tuko hapa ni kwa ajili ya maombi. Kila siku tunapoomba, jua kwamba haijalishi wanapanga nini, bali kuna mtetezi wetu anatutetea kila siku. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ndio maana mpendwa, nataka kuambia kwamba haijalishi ni nini ambacho tunachopitia, haijalishi wanapanga nini, tuko katika nchi ambayo tunajua kwamba kweli wanafanya hiki, wanafanya hiki, wanafanya hiki, lakini kumbuka kwamba maombi yapo na Mungu ni mweza wa yote. Hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda katika maombi, sababu yeye ndio silaha pekee ya Mkristo, ndio silaha pekee ambayo itakayotuvusha mahali popote ambayo tuweze kuweza kuvuka katika nguvu zetu. Ndio maana nipenda kuambia kwamba Esther katika maombi yake alishinda hadi ama akatundikwa, anasema kwamba akavikwa nania nyeusi, akatundikwa kwenye mti. Tena hiyo sanda alikuwa akipanga, alikuwa akipangia nani? Ni Mordekai, kwa sababu alikuwa ni mkuu wa maajabu sana. Akisema neno tu Ahasuero hana lolote la kusema kwamba ndio naamini kwamba jinsi unavyopanga lazima itimie tu, lakini lile sanda likamgeukia kuwa majaribu kwake, na yote Wayahudi wote wakashinda. Wayahudi wote wakawa na furaha. Kwa sababu ya nini? Waliomba Mungu wao muda wa siku 3 bila kula bila kunywa, wakayaweza yote. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nataka nikwambie mpendwa, tusiogope kamwe. Mtu wa Mungu, tusiogope kamwe. Maombi ndio silaha pekee pekee. Nakwambia siku tulianza juaza sasa. Sasa wakitufukuza hapa. Pastor anahangaika, anahangaika, anaenda huku, anatuambia bwana hapa kuna watuambia kama ni mile, kama ni mile, sisi Analipa kama ni 4000 kwa sasa tunashindwa na kulipa 4000 kweli. Mawimbi nitaiweza. Lakini tulipiga magoti kwambia Mungu, hakika wewe unaonekana tu siku zote zetu maisha yetu. Akatushindia na leo tunaendelea kumsifu kwa mamlaka yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pendwa, tumwache Mungu aitwe Mungu tu kweli.
Amen.
Wasiomjua pole kwao. Pole kwao kabisa, nakwambia mpendwa. Sababu hata unapokumbuka safari ambayo tunapoanza kutoka nyumbani kufika hapa ni Mungu tu. Ndio maana nasema kwamba ni heri siku zote.
Tegemea Yesu.
Niambie wimbo, ni heri siku zote.
Tegemea Yesu.
Asante sana. Sababu bila yeye hakuna lolote. Bila yeye hatuwezi kabisa. Ndio maana Esther akawaambia kwamba msiogope. Nendeni huko Shushani ngomeni mkafunge kwa ajili yangu. Mkiangamia na niangamie. Nami nitaingia kinyume cha mfalme cha sheria. Lakini Mungu aliwawezesha, Mungu akawapa nguvu, ule mtesi wao akatundikwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen.